Crazy Rocket now available on PMBet.
Niambie mama la mama, hatari hatari.
Uko vizuri? Naona vibe la maana sana.
Huu ni ubingwa mkubwa zaidi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu unaposema mashindano ya Muungano unajumuisha bingwa wa Tanzania Bara na wa visiwani. Maana yake huyo ndio bingwa mkubwa zaidi Tanzania, na sisi ndio mabingwa wa kihistoria wa kombe hili. Tunachukua leo ni mara ya 7.
Ya saba.
Hakuna mwenye kombe hili mara nyingi zaidi ya Yanga.
Lakini mtani wako amechukua kombe hili mara 6.
Yeye amechukua mara 6, sisi mara 7. Maana yake sisi tumechukua mara nyingi kuliko wao. Na ndio ujue ukubwa wa Yanga. Yanga kubwa kweli kweli. Yanga kubwa. Yanga kubwa kweli kweli. Ukitaka kuamini hilo, bingwa mara nyingi Ligi Kuu Tanzania Bara ni nani? Bingwa mara nyingi zaidi kombe la Muungano ni nani? Bingwa mara nyingi kombe la FA ni nani? Wa kwanza kuingia fainali ya Confederation ni nani? Sisi ni wakubwa. Wao wanaiga.
Mtani wako naye ameingia fainali lakini
Ameingia fainali akamkumbe. Ile fainali yetu sisi ilikuwa kubwa. Ilikuwa mabingwa ndio anacheza fainali. Wamecheza mabingwa kwenye michuano ile. Sasa hivi wanacheza watu wote waliofeli. Ukiangalia mashindano yao ambayo wao wanaingia fainali, wengi wao wamefeli. Yani mnawajua Memkwa?
bado hajasema.
Mnawajua Memkwa? Watu ambao wamerudia rudia darasa wamefeli, wamefeli, wamefeli. Kuanzia leo Simba ni Memkwa. Kuanzia leo Simba ni Memkwa. Duka nyie ni Memkwa.
Mliwabeza Simba alivyochukua ile kombe hili la Muungano.
Kombe gani? Hatuwezi kubeza kombe la Muungano. Kombe la Muungano ni kombe kubwa kweli kweli, kwa sababu unajumuisha timu kutoka Tanzania Bara na visiwani. Unatakiwa uheshimu Muungano. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais hayati Mwinyi, nani Abedi Amani Karume waliunganisha udongo kutoka visiwani mpaka bara, ikapatikana nchi hiyo. Leo sisi tumetoka bara tunakuja huku kuenjoy. Waulizeni wazungu wanaingiaje Zanzibar, waulizeni. Lakini kwa sababu ya Muungano sisi tuna enjoy, tumetoka bara tumekuja visiwani na tunakula raha. Yanga ndio bingwa mara nyingi wa kombe hili, liheshimiwe, lipeni heshima kombe la Muungano. Yanga oye! Yanga oye! GSM oye! GSM oye! Mwinyi oye! Yanga hiyo.
God Yanga, bila shaka mara baada ya kombe hili akili sasa zinarudi kwenye mchezo wa ligi kuu ambako mmebakiza michezo mitatu kama sikosei, na mchezo wa 4 ambao
Naam, wewe hujakosea, mpigieni makofi. Tumebakiza michezo mingapi?
Minne, mitatu.
Ehe.
Michezo mitatu, lakini ule mchezo ambao mlisema kwamba hamchezi, maamuzi yameshatolewa na kasi kwamba sio jukumu lao kupanga tarehe ya mchezo, mmerudishwa kwa TFF na bodi ya ligi. Unalizungumziaje hili?
TFF wao wamepewa jukumu, lakini wanajua kinachoendelea kule ni siri yao. Waulizeni, watawaambia. We juzi mlienda kuongea na Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi. Sisi Yanga tumesema kauli yetu, bodi ya ligi iseme kauli yao, sisi tunasubiri kauli yao, alafu waone maamuzi ya Yanga. Hii Yanga kubwa. Sisi tukisema sisi Yanga tumesema hatuchezi.
Sasa mambo yatakuwaje God Yanga? Ikiwa mpira umerudishwa kwa kipa. Hatuchezi.
Hatuchezi, hatuchezi.
Hatuchezi.
Na huo mchezo watakuja wanatupigia makofi tushakuwa mabingwa. Kauli ya Yanga, hatuchezi, sisi hatuchezi. Wenye timu yetu tunasema hatuchezi. Waulize wenyewe watacheza na nani.
God Yanga, lakini tarehe 2 ambayo ni kesho, mtani wako anacheza na Mashujaa na Mashujaa amewekewa milioni 100. Vipi hapo?
Sisi kwanza niwaambie, mpaka sasa hivi kila mtu amalize mechi zake.
Mmehusika kwenye hilo?
Sisi tunaongoza ligi. Mechi yao wala hatuna time nayo. Wacheze na Mashujaa, washinde wasishinde watajua wenyewe. Mashujaa wao ndio waangalie nafasi yao kwenye ligi kuu. Wakishinda wanaenda wapi? Wakifungwa wanaenda wapi? Wao Mashujaa wanatakiwa wajitafakari wenyewe. Sisi wao haituhusu.
Haiwahusu.
Sisi tushamaliza, tunamalizia
Haituhusu vile vile.
mitatu iliyobakia, tukimalizana nayo mabingwa sisi.
Tangaza ubingwa.
Wale
Waambie hii hapa inaitwa Tanzania Union Premier League.
Umesikia?
Kwamba ligi ya Muungano.
Bwana, hebu rudia hilo.
Tanzania Union
Premier League, ligi ya Jamhuri ya Muungano.
Ligi ya Muungano. Hiyo ni ligi, hicho ni king'eng'e.
Shukrani sana Godi.
Wewe.